Ebana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrendi kinoma noma this time around ni kitu ambacho kinamhusisha mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya kijana ambaye alimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi tokea mwaka 2019, na tunajua Harmonize alijiunga chini ya record label hiyo toka mwaka 2015, record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange, moja kati ya vijana ambao wanaupambania sana muziki wa Bongo Flava ambaye alizaliwa Oktoba 2 ya mwaka 1989. Sasa kitu ambacho kina trend kinamhusisha mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wameweza kukitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie. Kajala Masanja ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Wengi tukiwa tumemfahamu kutoka katika movie nyingi za marehemu Steven Charles Kanumba, ikiwemo movie ya Kijiji cha Tambua Haki na movie nyingine za marehemu Charles Steven Kanumba ambaye alizaliwa siku ya tarehe 8 ya Januari ya mwaka 1984 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 7 ya April ya mwaka 1000 ya mwaka 2012. Kwa hiyo ni takriban miaka 10 toka alipotangulia mbele za haki. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala huenda ni watu ambao wanayo chemistry moja safi na fanana, kama ambavyo wote wanadai kwamba ni watu wa gym gym. Huenda hata na nyota zao zinaendana, wote wana nyota kali na huenda wanapendana, lakini kuna vitu bado ambavyo hawajataka kuvionyesha mpaka this time around. Kabla hujaweza kwenda mbali, inabidi kwanza ujiulize. Tunajua Harmonize aliweza kuweka wazi kwamba break up pamoja na Kajala, na yeye aliweza kukubali kwamba ndiye mtu ambaye aliweka bango. Sasa lile bango imekuwaje bango la mtu ambaye hajarudiana naye afu analiandika lovers? Jiulize hapo alafu nipatie jibu. Yaani bango mtu hujarudiana naye ina maana ni ex wako kwa wakati huo, alafu una post picha ambayo mkiwa pamoja unaandika lovers. Hapo itabidi ujiulize mtazamaji wangu, alafu niweke comment yako kwenye comment section kwamba mtazamo wako kuhusiana na hili umekaa vipi, lakini usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba tashajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, itabidi ukiona maandishi ni mekundu ukabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, lakini pia itatokea alama ya kengele utaibonyeza, na hiyo itakupa uhakika uko ukipata na infotainment yote makali ambayo tumekuwa tuki unlock hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na yale maunyama yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. What you got to know, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kukuletea yale infotainment yote makali ambayo yanafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, kabla ya hii screenshot ambayo inaonyesha kwamba Kajala amempost Harmonize kwanza kutembea katika mitandao ya kijamii na muda mchache kuifuta, ila wadau wameweza kuidaka. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize na pia ameweza kumposti mwanadada Kajala na kuweza kusindikiza na ujumbe ambao nataka nikusogeze nao this time around kuhusiana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa this time around hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa nataka nikusogeze na kile kitu ambacho Harmonize amekiandika baada ya kuwa amepost picha ya Kajala, lakini cha kushangaza pia picha hiyo ambayo ameweza kuipost ni picha ya kuchora, lakini pia kwenye picha hiyo anaonekana Kajala amechora picha ya Harmonize kwenye mkono. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kucreate maswali kwamba itakuwaje mtu ni ex wako alafu achore picha ya kwako kwenye mkono na andike HK kwa maana ya Harmonize pamoja na Kajala. Ni kitu ambacho hatujaweza kufahamu kiundani ni kitu gani ambacho maybe mchoraji wa picha hiyo alipretend kuweza kukiintend, I mean aliintend kuweza kukiportray, lakini let us wait and see. Tutaona ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen this time around. Harmonize ameandika, "One day I will sit down and explain what you mean to me. I have been around the world. I have seen a lot of beautiful girls And all I can say is you are woman to me, so I miss you partner. Akiwa anamwomba msamaha, anamwambia kwamba kuna siku moja ambaye atakaa na aweze kuelezea kile kitu ambacho Kajala anamaanisha kwenye maisha yake. Anamwambia kwamba amekuwepo duniani kote, lakini amewaona wasichana wazuri, lakini chochote ambacho anaweza kusema ni kwamba yeye ni mwanamke, yeye ni mwanamke, na anamwomba msamaha, anasema soul partner. Sasa itakuwaje mtu amjarudiana afu unamwomba partner? Hichi ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukiulizia maswali na kusema kwamba kuna kitu hapo ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini muda mchache baadaye pia ikaanza kutembea screenshot ambayo inaonyesha Kajala amempost Harmonize kwenye Insta story. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kucreate maswali mpaka this time around, na kila mtu anaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna masuala ya mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati ya mwanadada Kajala Frida pamoja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tunajua the way ambavyo walikuwa ni watu ambao walikuwa na chemistry moja ina match, lakini pia walikuwa wameendana kinoma noma kwa kila kitu, na tunajua the way ambavyo waliweza kuchora tattoo. Harmonize akachora tattoo ya K kwenye shingo lake, lakini Kajala mwenyewe akachora tattoo ya H kwa maana ya Harmonize pia kwenye shingo. Ni moja kati ya tattoo ambazo ziliweza kwenda viral sana, na pia licha ya tattoo hizo kuweza kwenda viral, ni moja kati ya kitu ambacho kilifanya au kiliweza kumboost mtu mzima Jeshi Tembo kimuziki, kutokana kwamba tunajua kwamba mapenzi this time around yanayo nafasi kubwa kimuziki. Tunajua kipindi ambacho Juma Jux Mkambala ambacho yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Vanessa Mdee, the way ambavyo walikuwa wana trend kinoma noma, most especially in making money through music na vitu fulani kama hizo. Hasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize pia baada ya kuwa ameachana na Kajala, kuna namna ambavyo aliweza kudrop kiaina na mapenzi anaonyesha kwamba anayo nafasi kubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunaona the way ambavyo Diamond Platnumz ameingia kwenye mahusiano na Zuchu, the way ambavyo ameweza ku create attention na kuweza kuwafanya watu wengi waweze kwenda mbali na kuweza kuamini hichi kitu ambacho kinaendelea this time around katika social networks. I got no more words but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Na kama utakuwa na maoni yako utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video as I told you before utayaona, utayabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color na itakumbuka kwamba tutashajiunga na familia yetu ya media. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha like nobody in business. I got no more words but I can say I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.